Sana dada, nakusikiliza.
Asante kaka. Kaka, mimi nimekuja hapa na shida kiasi cha shilingi 700,000 tu, na ninaamini hapa ni sehemu sahihi kabisa kwangu kupata msaada.
Una vitambulisho? Lakini pia inabidi tuongozane ofisi na wewe mpaka nyumbani kwako, ili tukaambatanishe sasa pesa unaoitaka na vitu ulivyokuwa navyo.
Yaani mi hata sio muongo kakaangu. Katika hivyo vigezo vyenu vyote na masharti ulivyosema sina hata kimoja. Lakini naweza kurudisha marejesho. Naomba msaada, naomba unisaidie kakaangu.
Yaani tunawezaje tu kukupa wewe kiasi hicho kikubwa cha fedha? Eh? Sikia nikwambie. Nenda nyumbani kakamilishe yale ambayo tunayataka. Masharti yatimizwe. Alafu njoo utapata mkopo.
Kwa hiyo umeona hii ndio inatosha.
Kwani si hela hiyo jamani?
Ndio hela. Inatosha hiyo.
Yaani kama umepata leo hiyo, huenda kesho ukapata nyingi zaidi ya hiyo. Si unajua kipato kinatofautiana.
Kwa hiyo ina maana kushughulika kwangu kule kote, kazi zangu zile zote, matokeo yake ndo haya. Ina maana kumbe kazi tembo, matokeo sungura, si ndio?
Unajua ukipata kama hiyo rizika ujue pesa zinatofautiana.
Wewe mwenda azimu eh? Nilizike kwa hela gani hapa?
Ah,
Koma wewe. Tena siku nyingine ngoja nikwambie sasa. Ukijiona una hela kama hii, acha kunipigia simu yangu. Umeshanielewa? Acha kunifuata nije hapa kwako. Ongeza hela, kuwa na hela, jipange. Niite nitakuja. Koma kuingia katika kazi zangu.
sasa mbona umekasirika sasa? Huko kupaniki sasa jamani. Sema umenifurahisha mwanangu. Mara nikiweka nimekaa hapa. Nikienda pale nimeenda pale. Nikishuka nimepanda. Nikipanda nimepanda. Wewe fundi sana eh.
Wewe mwenda azimu nini wewe? Yaani baada ukae utafute hela huko kama wanaume wenzio wanavyohangaika, umekaa hapo unafanya kazi ya kujaza jaza kifua. Shaniharibia siku fisadi na kodi ninaodaiwa sina.
Hodi humu jamani. Nyie binadamu mnaekaa humu. Nyie matula mbugi mnaekaa humu ndani. Mimi najua mnanisikia ila mnaleta jeuri. Lakini nasema hivi, wafahamisheni hao wenzenu, nikirudi nikute vitu vyenu vipo nje. Maana hamna maana kabisa. Mimi naongea mnanifanya mnisikie. Najua mko ndani. Sasa nakwenda, nikirudi nikute vitu nje, sina msamaha na mtu.
Bi mkubwa vipi kwani?
Kuhusu nini? Unauliza tu unataka kujua nini? Nyumba ya babako? Au unaona raha unavyokaa bure bila kulipa kodi? Kofia kama Kasongo Mpinda. Nyie mnalala tutafikiri kwa kwenu. Hii nyumba ya babako wewe. Sasa wafikishie wenzio. Ehe, wewe ndio nilikuwa nakutaka wewe. Hivi wewe shida yako nini? Unataka nilie nijute kwa kukupa chumba changu au nifanyeje? Kodi yangu hutaki kunipa. Sasa hii ni mara ya mwisho kuongea na wewe, hutaki kunipa kodi yangu. Tuingie ndani kwako nikahesabiane vitu vyako, vikifika thamani ya kodi yangu utaendelea kukaa. Alafu hapo ndo nitakapoanzia hapo kukudai kodi. Kitu gani bwana wewe, usinikodolee macho mimi. Ulitaka nikufanye nini we mtoto we?
Lakini bibi, si tumeshaongea kuhusu.
Sasa kama nimeongea kodi mwitoa. Alafu we jishikilie sana wewe. Wewe una matatizo gani we? Eh? Nakuuliza wewe una nini? Na huyu mwenye shughuli yake yuko wapi? Hakusaidii kulipa kodi? Sasa sikiliza wewe, tutaelewana wabaya. Unadandia dandia tu mpaka kodi inakushinda. Kenge nyie. Sasa taarifa ndio hiyo, natoka. Nikirudi nikuta matakataka yenu yako nje hapo. Sitizame macho kama mjusi.
Semeni tunafanyaje? Maana palipo mimi mishale yote nagonga gonga. Yaani eti mtu unalala naye unaambulia pongezi na pesa ya vocha.
Hivi wanaume wa siku hizi wakoje lakini? Kweli? Yaani mimi hapa hata sijui, yaani hata sielewi inakuwaje. Nimeenda kule kwenye ofisi za mikopo. Lakini sasa hivyo vigezo vyao, masharti yao, sina hata kimoja. Yaani kifupi ni kuwabea chede hapa. Kwanza ziada iko.
Katoka hapa na 200 kasema kaenda kufosi.
Mungu ajalie, tumuombe dua basi. Fanye dua.
Semeni. Ziada kaliwa.
Kwa ninavyomjua Ziada. Akili akishinda Ziada tumeliwa.
Dada, ilikuwa imebaki hivi niwakalishe leo.
Yaani hapa kinachonichanganya mimi ili deni lililopo mwenye nyumba. Tunampaje pesa yake? Nimeenda hapo kwenye mikopo, nimetegemea labda nitapata hela mimi niigawe. Nyingine nifanye biashara, nyingine hapa tumpe wewe mwenye nyumba kidogo iwe afadhali. Lakini nilikoenda nako nimekosa. Haya. Inakuwaje na nimekuja nimemkuta anabwata kabwata kachamba, wapangaji wote wako nje. Full kudhalilishana.
Dada, nielekeze mimi niende.
Nachekesha ni. Mimi na tumbo langu hapa nimenyimwa huo mkopo wenyewe sijapata.
Nielekeze.
Mwelekeze mwenzio, kila mtu na bahati yake. Upo. Alafu ngoja nikwambie kitu. Kwenye vitu vya fursa kama hivi itabidi tufanye wote ili tupate kulipa kodi ya watu. Upo udugu? Wewe dada yetu umeonyesha mfano mkubwa, umepata mimba. Acha sisi tuonyeshe mfano mkubwa kutafuta hela.
Mambo. Yaani mimi nilijua tu kama utapita hapa, nilijua tu. Na mimi nikasema na bwana mpitishe, na wewe ukapita. Nikasema potelea mbali hizi chips nitapasha tutaki polo, lakini kwanza nionane na wewe. Jina langu naitwa Dambaya. Nisikutishe jina hilo. Wazazi tu hao. Ila unaweza ukaniita bosi, naitika. Ninyoshe tu maelezo kiukweli. Nimetokea kukupenda sana, yaani nimekupenda yani. Ungesema tu ningekuelewa. Na wote huo. Kitaalamu inaitwaje? Inaitwaje kitaalamu?
Asante sana. Karibu sana. Nashukuru. Siku nyingi.
Yaani mpaka nimesahau kama nilikuagiza viazi. Dambaya, una nini?
Ngoja dada. Ngojeni.
Jamani wewe.
Dada. Lisa na roho mbaya. Yaani wewe kujifanya bubu wewe kutongozwa. Umetisha. Utakosa bahati shauri yako.
Ati gani bwana wewe? Mimi sasa hivi ndo staili yangu. Wakinitongoza tu. Sitaki kabisa usumbufu, najigeza bubu mwanzo mwisho.
Kumbe wewe Lisa muhafafu eh? Eh? Nilikuwa sijui kama muhafafu kiasi hicho. Ili upendwe lazima utongozwe. Ehe, na mwanaume mwingine unakuta na nia nzuri tu na wewe. Sio kila mwanaume ni mchezeaji. Alafu unavyokataa kutongozwa alafu unajifanya wewe bubu, unataka uishije wewe? Utapendwa na nani?
Mimi kweli nina shida ya madanga. Lakini sitaki kabisa danga mwenye akili mbovu kama la kwako.
Hivi kwa nini mnapenda kunifanya mimi ndio nyumba yenu ya mifano? Kwa nini?
Kwa sababu tunaiga mifano kwa wengine.
Hem, tuleni bwana.
Basi wakati unaiga hiyo mifano kwa watu wengine, iga kimya kimya, sio kwa kuongea.
Nipo sawa?
Sikia, mimi ni ndugu yako unajua. Yaani ina maana chochote kile ambacho kimekukuta wewe ni sawa kimenikuta na mimi. Niambie tatizo nini nikusaidie.
Mimi huwa naamini kumtongoza mwanamke sio kosa. Kosa linakuja kumtongoza kila mwanamke. Sasa mimi katika hali ya kukamilisha ujana wangu kama mwanaume, kipindi umeniagiza nikakuchukulie viazi, nilikutana na mwanamke. Mwanamke ambaye ni mzuri. Mzuri, inawezekana kwenye macho yangu naona nimemuona mzuri, lakini ni mzuri sana. Yaani sijui nimuelezee vipi, lakini mwanamke mzuri sana. Sasa katika hali ya kukamilisha ujana, mimi kama mwanaume nilimtamani, afu ghafla nikaona nampenda. Kwa hiyo nikamtongoza. Kumbe wakati wote mimi namtongoza, namwambia, kumbe alikuwa bubu. Unanicheka? Bado unanicheka?
Sorry.
Unanicheka mzee.
Hiyo ajali kazini mzee wangu. Yaani hata kama ningekuwa mimi ingenikuta. Kwa hiyo mzee ulijimaliza maneno yote kwa bubu. My God. Brother, achana na mapenzi. Achana na mapenzi. Tupige kazi. Yaani hao wanawake sijui mapenzi yapo. Niamini mimi.
Unajua ndugu yangu, hujamuona mwanamke wenyewe. Mwanamke ni mzuri mzee. Kama unavyojua uzuri wa mwanamke uko kwenye macho ya mwanaume. Kwangu mimi nilimuona na nikajua kabisa huyu ni mwanamke mzuri. Ndio maana nikamwambia vile.
Yaani hata kama angekuwa malaika, kumtenganisha kado na kazi haitoweza kutokea.
Kwani mnadhani mimi nina taabu? Basi mimi sina hata taabu ndugu zangu, ila tatizo unapokwenda au wenye ofisi, unajua vizuri wewe.
Nipe bwana.
Ah, chukua.
Inapataje?
Sijui bailo wewe juu kwa juu.
Sasa napiga mimi naelewa vipi?
Ueleweshe tena mwenzio.
Oe.
Hizo kamba zinaingia ndani.
Yo kabana kabana saizi.
Haya, ngoja tuone.
Jamani, cheki alivyopendeza. Yaani kama sio mcheza kamari na dugu. Mimi mapendekezo yangu shoga yangu ubaki hivyo hivyo, hata usibadilishe.
Emva vizuri kwanza. Jamani. Yaani mimi sina hata shida ndugu zangu. Ila nyinyi ndugu zangu ndo mnanihisi mimi vibaya. Tatizo watu unaowaendea huwajui. Ndio maana mnapeana moyo tu hapo. Yaani ungejua hao watu unaowaendea ni waovyo, waovyo. Yaani sijui hata nikwambieje. Yaani kifupi waovyo. Sasa kajione.
Dasemeni, wewe ukisema tumbo lako nabwatuka. Mambo mangapi mimi hatari nimefanya? Michezo yenye midili ya masharti kibao migumu ambayo hamna mtu anaweza fanya mimi nimefanya. Sembuse huu mchezo mdogo ambao una masharti kidogo. Dua yako tu mimi nataka mshikaji wangu. Amini.
Haya, sawa.
Sema wewe ziada. Maana nikisema mimi naonekana na mdomo. Yaani mtu anaenda kwenye mashindano ya kimataifa kuitetea nchi, tena bado anaenda kumkatisha tamaa. Huyu vipi? Kama ulikataliwa wewe ambaye huna bahati na wenzako wamekukataa kama ulikuwa hujui na hilo tumbo lako.
Haya, sawa.
Ndiyo wamekukataa kwa sababu ya hilo tumbo lako, tumbo wenzako wakajua unataka hela kwenda kujifungulia na sio hela kwenda kufanyia biashara. Wewe ungeweza kurejesha mrejesho wa watu wewe.
Mbona upo katika hali hiyo?
Hali hii nishaizoea kwa muda sasa. Ni hali yangu ya kila siku.
Lakini sura yako haifanani na hali uliokuwa nayo.
Asante kwa tumaini lako.
Samahani, naweza kujua chochote kuhusu hali yako?
Hakuna chochote zaidi ya hali ngumu ninayopitia sasa, na kila ninapofanya juhudi zinagonga mwamba.
Kichwa changu kina uwezo mdogo sana kung'amua mashairi yako. Nakuomba, naomba unielekeze vizuri. Nini tatizo?
Nilikuwa na shida ya msaada na nilielekezwa hapa kwamba naweza kupata msaada ili niweze kujifungulia biashara na kukimu mahitaji yangu, lakini imeshindikana.
Pole.
Asante.
Naweza nikapata namba yako?
Ndio.
Alikuwa anataka shilingi ngapi kwani? Na umempa majibu gani maskini ya Mungu?
Maskini ya Mungu tena bosi. Jamani, mimi si nimemwelekeza kufuata mikakati ya ofisi yetu ambayo wewe ndio umenipa mimi. Aifate, akija anagawa mkopo. Ama kuna sehemu ambapo mimi nimekosea bosi wangu? Wapi nimekosea?
Hapo sawa. Lakini anaonekana ana shida sana.
Mimi sidhani kama ana shida kumzidi yule dada jana, yule mwenye mimba ambaye bado hajachana balo lake. Ina maana ana shida kweli kweli. Bosi, nakusihi tu tufanye kazi kwa mikakati hii hii ambayo wewe umeiweka. La sivyo itakuwa push up kupata zile ofisi 3 4 ambazo wewe ulizisema. Itakuwa push up hiyo. Mama ifate mkondo bosi. Mwendo ule ule.
Wewe Ziada. Hii ya leo kali. Yaani wewe Ziada na haya mavazi wapi na wapi? Sikia. Hata mkusho. Mama yangu. Hata sijui nani leo kaisha huko.
Makwala kwala tete. Kazungusha mchina.
Ndio maana nasemaga wewe ukikaaga hapa mambo yanaenda vizuri.
Asa sambovu.
Wewe kiroboto jina zuri.
Mzee mwenzangu, kwani leo lini? Mbona kama picha limejaa fulu hivi?
Ngoja kwanza niangalie jua. Leo Jumatatu mzee mwenzangu.
Jumatatu eh? Sasa kama Jumatatu, mbona naniu kavaa kinaniu? Alafu sio siku ya naniu. Ananichanganya.
Mimi nizani Alshababu.
Alshababu wapi bwana wewe? Sema Alshababi. Wewe ndo masa mbovu mwanangu.
Kwa mimi sambovu au sio?
Wewe jioni.
Wewe kiroboto jina gani?
Mimi RIP mwamba.
Acha bangi wewe.
Hey.
Unasemaje? Umesahau nini kutoka kwangu? Yaani kama nimekutangazia shida yangu ndogo tu nadaiwa kodi, lakini umeshindwa kunisaidia. Alafu leo hii unakuja neno kana unipigia pigia simu. Ha? Kwa hiyo viuno vyangu unavitaka eh? Ila shida zangu huzitaki, si ndio? We mshamba nini wewe? Ukaka vipi jamani?
Dunia shuka nikachimbe dawa. Lisa, ndio umeamua kutudhalilisha hivyo, si ndio? Kwa hiyo wewe mabwana zako wote umeshawaambia kwamba sisi tunadaiwa kodi, eh? Tunatembea huko tunajiona tuna nguo, kumbe tuko wazi kabisa. Sasa kudhalilishana huko jamani, Lisa jamani. Mbona unatudhalilisha hivyo wenzio?
Kule ninapofanya kazi kule watajua kwamba Lisa katoa kubwa. Yaani Lisa umechapia sana mshikaji wangu, au umezingua. Ah.
Jamani. Kwa hiyo na wewe ziada sasa hivi unamuitika mama kijacho, si ndio?
Yeah.
Hmm? Haya, mnataka nipige wapi simu polisi? Ngoja nikufundisheni kitu. Ukipenda boga, penda na ua lake. Mimi watoto sina, boga sina, boga langu shida zangu mpo. Kama nyinyi midomo yenu mnaifunga, mimi naitangaza. Shida zangu nadaiwa kodi.
Sio kwa kutudhalilisha.
Lisa wewe.
Samahani kwa usumbufu. Pole sana kwa aliyokukuta.
Asante.
Dakika moja.
Asante. Asante Kado.
Usijali.
Acha niwahi nyumbani.
Sawa.
Asante. Asante.
Zi.
Tena shika adabu yako. Kama hujafundishwa na wazazi wako utafundishwa na ulimwengu. Hivi unanijua vizuri mimi eh? Unaniletea jeuri? Mimi sio mama yako wala baba yako mwenye nyumba hii. Mimi mtu mshenzi simpendi, pua kaa filimbi za wachawi.
Basi nisamee.
Nikusamee kitu gani mbwa wewe? Alafu koma kunisukumia hela mimi.
Basi.
Ah, na wewe toka hapo usiingilie mambo. Koma kunisukumia.
Shida yako si hela, si hiyo.
We koma. Mimi natupa hela hizi mtatoka nje. Huyu mshenzi.
Piga basi, usimjibu na wewe.
Wewe huna malezi kwa wazazi wako eh?
Basi mama, basi nisamehe mimi mama.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi mtu mjinga sana nitaabanika na hivi visenti vyako hivi eh?
Nisamehe mimi bibi, basi nisamehe mimi.
Hivi nyie, huyu ni nani wenu?
Mdogo wangu, nisamehe mimi bibi, nisamehe.
Ah, kwa hiyo visenti vyako ndo natamba navyo. Sasa mjue humu ndani hamna maisha. Kwa mshenzi kama huyu. Tena koma, niangalie hivyo hivyo. Embu sogea bwana, wewe usinikele, rudi nyuma.
Bibi mimi naomba nisamehe.
Nimesikia maneno yako, sogea sasa wewe. Wewe nakustai kwa hali uliokuwa nayo, ujioni mwenyewe. Halo? Oh, dalali samahani sama. Hiki chumba sasa hivi mtu amekuja hapa ameshakichukua. Ah, tafadhali bwana, mimi nilikwambia fanya haraka lakini ukachelewa. Basi, I'm so sorry dalali.
Sambovu we. Sambovu. Ah, bwana toka bwana. Muda wote humu unakaa ndani tu mwanangu. Au una mambo mengi. Ah. Eh? Sambovu anaangalia saa. Kuna nini? Ah. Sasa una mind nini ndugu yangu? So umetupia. Yaani hapo unanikumbusha enzi za miaka 70 kwenye ujana wa babu yangu. Hatari.
Kwa hiyo mimi kama babu mwanangu. Unajua sasa naanza kuelewa kwa nini Ziada ananisumbua. Inawezekana kila akiniangalia mimi anaona kama babu eh?
Wewe umekaa kwenye maeneo yangu mzee. Alafu unampenda Ziada, unamuelewa wapi demu gani yule wewe bwana?
Afu mwana mtume roho yangu. Usinitishe bwana.
Tuondoke bwana. Tuondoke kazini. Sambovu.
Natamani nimuite dada yangu ili aje atie huzuni katika ofisi yetu, atie huzuni katika ofisi yetu. Najua hii ndio itakuwa sababu ya kula pesa za bosi wangu. Hatuwezi kukamilisha kitu chochote kama tukiwekeza katika mapenzi. Na wewe bosi ndio ulinielekeza mimi niachane na mapenzi. Sasa kile ambacho umenikataza mimi wewe ndio unakifanya.
Mwanaidi alikuja muda gani?
Mwanaidi wapi bosi? Ina maana hiki ninachokiongea ukisikia. Kumbuka bosi, sisi tuna malengo mazuri tu, tuna ofisi 2, 3, 4, 5. Hatuwezi kukamilisha hivi vitu kama wewe ukiwa unatembea na vinuka mkomo.
Unanipanda kichwani. Kila mmoja ni kiongozi wa akili yake. I'm the boss katika hii ofisi.
Ah. Sawa. Washamloga. Washamloga bosi wangu. Hakuwahi kuwa hivi. Mimi nawajua wanawake wa Kiswahili tayari.
Yaani dada, sasa hivi umechukua nyota yangu. Si unaona hapa kila mtu leo anakula na sahani yake.
Ziada, mimi naomba nikushauri kitu kama utanisikiliza, lakini huyu mwanaume anaonekana ana upendo wa dhati sana na wewe. Anaonekana ana mapenzi ya kweli kabisa na wewe. Hebu angalia hiki anachokifanya. Vitu vyote hivi kavifanya kwa wakati mmoja. Anakujali, anakuthamini. Hivi mwanaume gani kwa dunia hii ya leo ambaye hajawahi kupata kitu chochote kutoka kwenye mwili wako?
Hajawahi kuona chochote kwenye mwili wako. Alafu anakupa huduma zote hizi. Ni mwanaume gani hataki fidia ya aina yoyote kutoka kwako? Huyu kaka anakupenda, umshikilie.
Wewe tena umeshaanza upendo upendo kitu gani bwana wewe? Ziada, nisikilize mimi shoga yangu. Ngoja tu nikwambie, wewe kama unaenda kumpa mpe. Upo? Nenda kampe. Ila sasa kipindi unampa, hakikisha unatumia kinga. Kinga muhimu shoga yangu. Umekuja hapo umeanza kulifurubua huko. Maana watu wengine vizazi vyao vipo karibu kama nini. Usije hapa ukaja kuhangaika. Na ukimwona unataka sana, chukua kijiti chomeka ngwa na mkomesha. Sio katuletea mimba hapa isiyokuwa na baba.
Habari zenu visugusugu.
Vela, umeniletea pesa ya matumizi ama umekuja kuniona kama ufanyavyo kila siku itwayo leo?
Kwanza umeona afeni alionipiga ile kisonga jike? Ananichukuliaje yani? Au ananitaka?
Kuna muda najuta, ninajuta kwa nini nilikuamini Vela. Najuta kwa nini nilikukabidhi mwili wangu. Hivi Vela, umejiandaa kuwa baba kweli wewe? Ama unaelewa maana halisi ya kuwa baba?
Sio. Sijaja kujifunza majukumu yangu hapa. Kamati. Kamata basi.
3,000 Vela.
Acha kunitempt na tamaa. Sawa. Lile ambalo unaona jambo la kwanza kabisa kulifanya, lifanye.
Kuna wakati najutia sana kwa nini sikusikiliza maneno ya Lisa. Najuta. Najutia kwa nini sikumsikiliza Lisa. Ni bora ningetoa tu hii mimba. Una siku ya 6 Vela, unaniletea 3,000 kweli? Hii pesa niite ni ya nini sasa? Eh? Hospitali ama ni pesa ya kula?
Sineni. Usiniletee mambo ya ndauli nda hii hapa. Dunia ni kigumu kinyama yani. Yaani nikupa shilingi 3,000 shukuru. Unaona ukimbia kabisa yani. Sema nini? Sisi tunaishi tu. Afsa Gudi ana vesi. Muda basi.
Ah. Ah. Vela.
Ziada. Ziada. Itakuwa yule tulokula chips zake mchana. Sasa anakupigia tena. Pokea tupate tena chips kesho.
Sipendi kuongea simu mara kwa mara, sipendi. Ah. Hello Cardo, mambo. Nakupenda hata kabla hujaniambia. Umekuwa mwanaume tofauti sana kwangu. Nakupenda sana. Sana. Usiku mwema mpenzi. I love you.
Nafikiria kuna kitu ambacho tunaweza tukadumisha mahusiano yetu.
Okay?
Ziada,
Abe.
wewe unapajua kwangu, lakini mimi sipajui unapoishi wewe. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nipajue. Pole,
Asante.
lakini umenielewa.
Ndio.
Yaani kwamba sitamani tu tuishi hivi. Katika moyo wangu natamani wewe uje kuwa mke wangu.
Sawa.
Natamani pia niwajue shangazi na dada yako.
Sawa, tutaenda. Utaona. Yeah.
Si. Kuna mnyama hizi kuna kasanga.
Unajua nini hapa?
Awe kausha ndaribu ujue.
Nakuheshimu. Vile nakuheshimu.
Sikia, mimi hapa stoki.
Sanzua.
Stoki kama vipi nige bati mbili ndio nisepe.
Shika. Sepa.
Ah, nakubali chafu yangu.
Sepa.
Baridi. Mambo si ndio hayo bwana.
Ziada, ukweli ni kwamba umenirudisha katika ulimwengu ambao nilijitenga nao. Nakupenda mpaka nakupenda tena. Lala unono kipenzi changu. Naomba uniote katika safari yako ya usingizi. Yes. Usiku mwema. Usiku mwema.
Ah, kweli uchawi upo. Mimi niendelee kukuomba Mungu wangu. Naendelea kukuomba. Mimi nawajua wanawake wa Kiswahili, nawajua vizuri sana. Tayari washamloga bosi wangu. Nakuomba Mungu nisaidie, mtoe bosi wangu kwenye matatizo aliyoingia. Nakuomba bosi wewe. Nakuomba. Ah. Hapana. Hivi.
Huu mtihani. Tena mtihani kweli kweli. Hapa kati yetu hakuna hata anayeweza kuwa mama. Huo ndio ukweli. Kati yetu hapa hakuna anayefanania kuwa mama. Yaani labda kidogo tena kwa mbali. Niongope mimi shangazi wa hiari. Na lakini nikiongopa shangazi wa hiari, ndugu zangu, si nimeenda ofisini kwake yule baba pale. Kaniona mimi. Tunapoendea tunaenda kudhalilika. Kabisa, niaminini.
Ee Mungu we. Kwa nini sisi kila ukitugea neema basi mkose uchelewi kuingia? Tena unaingia kwa ghafla. Kwa nini?
Yaani mimi hapa ninachokiona, bora tu mwambie ukweli yule baba. Mwambie tu ukweli. Amwambie tu ukweli ule ukuwepo. Uongo wa kuficha ficha mambo huu.
Ha? Weda semeni. Hivi una akili kweli wewe? Ziada, nisikilize mimi. Mimi ndo ninakwambia ukweli sasa. Yaani nakwambiaje, usiyemwambie ukweli mpaka siku utakaoenda kumpa. Ukienda kumpa tu, mwambie kila kitu.
Lakini acha. Siwezi kubeti mwili wangu. Siwezi.
Ah, sugusugu. Vipi? Vipi? Wapi basi? Acha kuvunga wewe. Kama kaa. Dua.
Mbili jamani.
Dada.
Mbaya. Nilikuwa nafikiria kumleta Ziada hapa nyumbani ili kusudi aweze kutusaidia kazi, yaani awe msaada.
Umeelewa nini? Hiko sio kilichonileta. Hata kama huna pesa, inabidi uje ofisini na utoe taarifa. Kitendo cha wewe kukaa kimya, sisi tunaamini kwamba wewe ni mkaidi.
Sawa ndugu yangu, naomba nisamehe kwa hilo, naahidi haitojirudia, lakini kesho nikipata nitakupitishia pale. Tuachane na hilo. Ukiona kile chombo ndo Ziada yule mama wa kubeti, Queen of Dubwi, toto la Iringa hilo, fundi za mchezo, anakula ugoro, bangi, shisha, kuberi. Jikanyage sasa kulipue yule.
Ah, sawa. Haina shida. Haina shida, hiyo iko sawa kabisa. Ila nikuombe kitu kimoja. Japokuwa kwenye kuomba kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa, lakini mimi naomba kitu ambacho ninachokuomba wewe unikubalie. Kabla ya kufanya maamuzi hayo, ningeomba kwanza unisindikize mahala, kwa sababu kuna vitu nataka nivifanye ambavyo inawezekana vikanisaidia mimi, lakini pia vikakusaidia hata wewe.
Dambaya, yaani tuache kwenda kuwajibika kwa sababu ya kitu? Seriously? Hey? Come on. Brother, si tutafanya weekend?
Ndio maana nimekuomba, japokuwa najua pia kwenye kuomba, kama nilivyosema, kwenye kuomba kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa, lakini nikubalie kwa hili tafadhali, lina faida hili.
Sawa, sawa. Maana hapa tutaanza ushindani hapa na hatatokea mtu ambaye atakayeshinda kwa sababu kila mmoja ana maana yake. Sawa. Basi itabidi sisi tuwahi hiyo sehemu ambayo unataka wewe kwenda, alafu tuendelee na kuwajibika. Na mchana pia nataka nipitie kwa kina Ziada pale kuongea naye swala la yeye kuhamia hapa kabisa.
Haina shida.
Hamna shida.
Siku mwema mzee.
Na wewe pia. Hisia za mapenzi zinatesa sana, zinaumiza mno mno. Ulikuwa sawa Dambaya,
Na mimi kitu ambacho nilichokuwa nakikwepa ni wewe kutoa machozi. Sasa basi, wewe umeshagundua, inabidi sasa na yeye agundue ili tukamilishe sasa maana halisi ya ugunduzi.
unapajua kwao.
Nilitegemea swali kama hilo.
Kicha kazi yako kufuatilia mambo ya watu. Tu yana kuhusu.
Tumbo hilo.
Maana nayo anazingua zingua.
Anapewa 3,000. Mungu mie usinipe sasa hivi jaka la moyo.
Yenu yanawashinda.
Baba 2000 3,000.
Anapewa 3,000. Yaani anapenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Mungu we, Mungu we. Mungu we. Na kama ukinipa basi usinipe kama la huyu.
Alafu wewe Ziada, hivi umewahi kufikiria kama yule kaka anakupenda sana? Eh? Hivi ikitokea siku moja akakukuta unavuta hiyo misigara yako hiyo, alafu unacheza pale kamari, yule kaka atakutaka tena wewe?
Unajua sisi nitakuzingua. Sasa hivi na tumbo lako na kuzingua.
Kumbe wewe unaongea?
Jamani.
Kado, tafadhali.
Hapa bosi, tuondoke hapa. Yaani nina wasiwasi hata yule mimba ile hana, yule hana mimba, michezo ile.
We, koma. Mke wangu yule. Kwanza nimeshakufikisheni hapa. Nipeni hela yangu kwanza nimpe Mmakija akae.
Please. Nisamehe.
Mzee, nipe pesa.
Naogopa hata lile vazi ambalo umekuwa ukilivaa pindi ulipokuwa unakuja nyumbani.
Please. Niache please. Kado. Kado.
Ah, usichukie basi. Hadi majukumu yangu ya kazi.
Majukumu yako ya kazi nini?
Sasa hata hela yenyewe usingepata. Kamata basi mimi nikaendelee kuchangamkia pesa nyingine. Utaki au sio? Wewe mimi sijakupa wewe leta. Sasa. Wewe nikachangamkie fursa.
Bwana toka bwana.
Maisha yenyewe ndio hayo wewe.
Kwani si uondoke? Utoka bwana.